Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tanasha Donna Oketch ameamua kwamba leo tusikose cha kumzungumzia. Leo ameamua kutupatia vitu mbalimbali na mimi niko hapa kukusogezea vyote ambavyo Tanasha Donna Oketch bwana akaweza kuvifanya kupitia akaunti yake ya Snapchat. Unaona bwana, Snapchat bwana ndo sehemu pekee ambapo Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi yupo anapatikana sana huko kupitia akaunti yake ya Snapchat. Kwa hiyo na sisi tunawaletea chochote ambacho Tanasha Donna Oketch anakiposti huko kwenye Snapchat yake. Nimetoka kuletea jumbe mbalimbali ambazo Tanasha Donna Oketch bwana akaweza kuziandika, na ujumbe wake wa mwisho ambao nimetoka kuletea kwenye content ambayo imepita ni kwamba anasema siku zote mtu ambaye anawekeza kwenye muda, anawekeza kwenye nguvu, anawekeza kwenye heshima katika kazi ambayo anaifanya, lazima afanikiwe. Na siku zote lazima kuna story nyuma, kuna historia nyuma kabla ya kupata mafanikio. Lazima utengeneze ka historia fulani kabla hujapata mafanikio. Hata kama ni vitu vya kurithi, hata kama ni vitu vya nini, lazima hiyo ni historia kwamba bwana, nilizaliwa nikakulia katika mazingira mazuri, babangu au mamangu akafa akaniachia mali. Ni historia kwamba siku zote lazima kutengeneze historia fulani kabla ya kupata mafanikio. So historia yako inaweza ikawa ni ngumu, historia yako inaweza ikawa ni nyepesi kutokana na utofauti katika maisha, au sio? Ya, huo ni ujumbe ambao Tanasha Donna Oketch bwana aliweza kuandika. Lakini pia akaweza kusema kwamba siku zote mtu ambaye anajiamini aga yuko kimya, lakini wale ambao hawajiamini siku zote waga wanabwabwaja, wanabweka. Lakini pia akatuonesha pia, akatuonjesha pia na nyimbo zake mbili ambazo tayari ametoa, zimeshakamilika. Ni nyimbo 10 ambazo tayari zimeshakamilika, so nyimbo mbili tayari kashatupatia vionjo. Lakini pia hakukomea pale, akaja akaandika tena hapo ujumbe mwingine ambapo anasema siku zote sio kila unachokifanya lazima kiwe public. Sio kila ambacho unakifanya lazima kiwe public. Labda kukiweka public mpaka pale kitakapokamilika. Hiki au hii kitu waga watu wanahubiri sehemu mbalimbali kwa ambao wanaamini katika imani za kidini, lakini pia ambao hawaamini katika imani za kidini wote waga wanaambiwa hili jambo kwamba bwana, mafanikio yako hutakiwi kuyaweka wazi kabla ya mafanikio yenyewe kupatikana. Aidha unataka kwenda kujenga nyumba, unasema bwana, mimi nataka kwenda kujenga nyumba, kumbe hata nyumba yenyewe hujaijenga. Mahusida, roho mbaya waga zipo. Mtu hataki mtu afanikiwe. Utakapoonesha una malengo fulani na yale malengo tayari umeshaanza kuyatangaza kwa watu kabla hata yale malengo hayajafanikiwa, kuna watu ambao wanatamani kupata hicho kitu pia ambacho wewe unataka kwenda kukifanya. So maana yake lazima watakusemea vibaya, lazima watakunenea vibaya, mwisho wa siku nakuta lile jambo halikamiliki. Husida, roho mbaya, shetani kurogana na kila kitu kupo duniani. Kwa hiyo maana yake anakuambia Tanasha Donna Oketch, ndo maana yeye yuko kimya. Amekaa kimya, amerekodi albamu yake mpaka imekamilika, ndo anakuja sasa kuanza kutusanua kidogo kidogo. Lakini angelikuwa ni mtu wa mashof, angelikuwa ni mtu fulani hivi ambaye anapenda shof, basi angelikuwa tayari ameshatuambia yuko anaandaa albamu, yuko sijui nini. So anakuambia siku zote jambo jema waga lipo kwanza kimya kabla hujaliweka in public. Anakuambia not all progress is public till it is, kwamba bwana sio kila michakato lazima uziweke kwenye mitandao ya kijamii, lazima uziweke public, lazima uziweke wazi kwa wananchi. Hapana. Mpaka pale zitakapokamilika zingine ndipo zinahitajika kuweka wazi kwa wananchi. Kwa mfano, kama rais wa nchi anaposema wana nataka 2024 nijenge daraja sehemu fulani, hizo ni michakato ambazo zinatakiwa ziwekwe public, lakini kuna zile ambazo hazitakiwi kuwekwa public. Ndio maana amesema Tata Tanasha kwamba not all progress is public, kwamba sio kila kitu lazima ukiweke public, sio kila kitu, japo kuna vitu vingine lazima uviweke public. Ndio maana nikasema mfano wa rais anataka kwenda kufanya project fulani, lazima ataarifu wananchi kwamba bwana, hatima yetu kufikia mwaka 2030 tuwe nchi katika sehemu fulani. Not all progress is public till it is. Yakaja akasema Tanasha, she is so beautiful. Yakaja akasema forever beautiful. Yakaja akasema kwamba yes, our Kenyan queen, our queen Tanasha Donna Oketch forever, my favorite mama NJ queen. Yakaja akasema still so hot, so sexy as always. Yakaja akasema kwamba our own Kenyan beautiful. Wengine akaja akasema we love you Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema pia kwamba she is so beautiful, wacha kabisa, sina tu uwezo. Manake angefanyaje huyo? Yakaja akasema she is so cute our queen. Kasa kwamba spendi how Diamond Platnumz is treating you. Anasema kwamba hawezi penda mtoto akakuchukia mama. It's hard to believe. So hii hapa anaamini Diamond Platnumz anamchukia Tanasha. Yakaja akasema kwamba MNJ tunakupenda sana mashallah. Yakaja akasema cool Donna, kwa sasa kwamba so lovely. Yakaja akasema kwamba Zuchu kiukweli kwako Tanasha Donna Oketch hawezi fika. Watu wanamwambia Tanasha ni mzuri kweli kweli. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so gorgeous Donna. Yakaja akasema you look great Tanasha, kwa sasa kwamba mama Nasibu J mbegu safi. Yakaja akasema mama NJ Donna kama Donna the boss lady. Yakaja akasema amazing Donna, kwa sasa kwamba mke halali wa Simba na Masimba. Yakaja akasema kwamba yeah, we love you so much Tanasha Donna Oketch. Hapa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch you are so beautiful mama. Huyu akaja akasema extra gorgeous. Extra gorgeous. Akaja akasema pia kwamba so gorgeous. Akasema kwamba she is too pretty. Akasema kwamba I love you Tanasha Donna Oketch. Mwingine pia akaja akasema kwamba I love you Tanasha, we missed you so much. Yakaja akasema pia kwamba Tanasha Donna Oketch we miss you our queen. Yakaja akasema kwamba nice, kwa sababu kwamba okay, kumbe hiki ni Kifaransa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba we love you Tanasha Donna Oketch so much. Yakaja akasema kwamba the decision maker Tanasha Donna Oketch.